Nyama changu kidogodogo kitamu kwa mchuzi. Nataka uniambie kitu hiki kimoja kilichofanya umpige Pendo, kitu gani?
Mimi sijampiga.
Umempiga Pendo mtoto mdogo yule?
Pendo mimi alinikuta kisimani, akaniomba nimsaidie kubeba maji, nikambeba, labda kaanguka.
Kwa nini anakuja analia wakati umempiga? Nisikilize. Nahisi uogopi katika kijiji hiki cha Mdaula.
Yeah. Kweli basi nisamehe,
Hakuna cha msamaha hapa. Sisi ni dozi.
nisamehe, sirudii.
Kigoli, mbona upo hivi? Kuna nini?
Baba, tabia inayoendelea hapa mtaani siitaki.
Bado unanifumba, kwangu ni fumbo. Hebu nidadavulie tafadhali.
Hivi unataka mimi mtaani wanionaje? Unafikiri wananichukuliaje huko vijana wenzangu? Maisha mnataka niyaishi nyewe, mimi siyataki.
Kumbe ni hilo. Kigoli, nisikilize mwanangu. Wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Utayapenda tu haya maisha.
Maisha gani ninayoyafurahia mimi? Maisha gani haya ya kusema huko mtaani? Kila ninapopita mimi naongelewa mimi tu. Yaani mimi tu kila sehemu mimi tu Kigoli.
Kigoli, Kigoli, nisikilize. Nisikilize mwanangu. Kwa kipindi hiki tu ndo utapata tabu. Lakini hapo baadaye utaishi vizuri na nakuahidi utafurahia maisha. Hebu vumilia kidogo Kigoli.
Sina cha kuvumilia baba, nimeshasema mimi hayo maisha mnataka niishi nyewe siyataki jamani, siyataki, nieleweni. Ah,
Nisikilize Kigoli. Kipindi hiki hebu ishi hivi. Ishi hivi hivi. Na ikiwezekana usihangaike kabisa na yale maswala. Usihangaike nayo kabisa.
kivipi? Na wakati mtaani mimi ndio ninaongelea, wananizungumzia mimi kila kona ninayopita, alafu unaniambia niishi ninavyo.
Kigoli, wanakuzungumzia kwa sababu unahangaika na yale maswala. Usihangaike nayo. Utaishi vizuri na baadaye muda ukifika utafurahia maisha. Hebu nisikilize Kigoli tafadhali. Nisikilize baba yako. Sawa? Utapenda, utafurahia. Sawa? Utafurahia. Alafu wakati ukifika utaona mwenye mambo yanakwenda vizuri. Vizuri kabisa. Sawa? Ule mpira uliotoa? Eh? Kigoli, unaona?
Karibu. Mambo. Poa mzima. Msema uko poa? Niko poa, karibu. Sawa. Uko poa kwani? Mimi niko sawa. Kwani? Ndio. Kutoka basi mama. Tunaelekea wapi? Huko chini.
Kigoli shoga yangu, nimekutoa nyumbani nimekuleta hapa.
Yaani naumbea na ubuyu, sijui nikwambiaje ili unielewe. Kwa sababu toka nirudi kuna vitu ambavyo navisikia ambavyo sivielewi wala yani sijui hata nikuelezeaje.
Vitu gani hivyo tena shoga yangu?
Kigoli. Nikuulize kitu.
Niulize.
Una tego?
Usinifiche.
Hapana, sina tego mimi. Kwani umesikia nini kunihusu mimi?
Nimesikia kwa vipi tena?
Shoga yangu, hicho unachotaka kukizungumzia hata mimi kinanitesa sana mimi kwenye maisha yangu. Na ndio maana ulinikuta pale nyumbani nikiwa kwenye ile hali. Sielewi hata nini kinaendelea kwenye maisha yangu.
Jamani Kambole.
Yaani wakati mwingine natamani hata kufa.
Hapana, usifikie huko. Mimi nitakusaidia. Naomba unipe wiki moja tu. Hapa mtaani kuna waganga wengi sana. Niamini. Nitakusaidia.
Niamini.
Kaka, habari yako?
Safi safi.
Kwema.
Namshukuru Mungu.
Sasa imekuwa vizuri kuonana na wewe bwana. Unanifahamu vizuri?
Mimi sikufahamu wewe Msuma.
Ndio.
Nakufahamu.
Sawa. Samani na maongezi naye kama dakika 2-3 hivi.
Bila shaka, bila shaka. Bila shaka.
Sasa kaka, kuna kitu mimi kinanitatiza sana juu yako. Hivi huwa unajisikiaje ukiwafanyia watu vitu vya ajabu ajabu?
Bado sijakuelewa. Hebu nifafanulie tafadhali.
Yaani kuwanyanyasa watu, kuwafanyia watu matukio mabaya. Hivi unajiona kama ni Mungu mtu ama dunia umeumba wewe? Kwa nini unajisahau?
Utakuwa unanikosea Msuma. Msuma, utakuwa unanikosea kwa sababu mimi si wanyanyasi watu. Mimi ni mtu mwema, mdaula nzima hii wananifahamu kwamba mimi ni mtu mwema. Sultani anagawa sadaka kila juma, kila Ijumaa mimi lazima nitoe shilingi 1000 msikitini. Alafu leo nanyanyasa watu.
Hiyo kutoa sadaka ukajiona ni mwema. Kuna watu wako misikitini swala 5. Kuna watu maimamu, kuna watu wachungaji, lakini bro wana vitu vya ajabu sana katika hii dunia.
Msuma, wewe utakuwa umeambiwa sultani mwingine, lakini labda sio sultani mimi.
Nazungumza na wewe Sultani baba yake Kigoli. Je, na hapo nimekosea?
Sasa mimi sifanyi hivyo vitu. Alafu unamaanisha nini labda kusema hivyo kwamba tunafanyia watu vitu vibaya? Ni vitu gani? Si ufunguke? Wewe ni mtoto wa kiume. Ndio, mtoto wa kiume wewe. Funguka.
Kuna wakati mwingine bro haina haja kufunguka. Mpaka hapo kichwa chako kishajua na nini nazungumza. Ila sitakupa faida leo. Kuna siku nitakupa faida. Nini namaanisha?
Unanichimba Msuma. Wewe unanichimba. Wewe nisikilize, wewe tegeleza tebu. Tegeleza, wewe tegeleza tebu. Simama utegeleze. Unanichimba. Na unipati. Na kwa nasemaje? Nasemaje? Unipati. Unataka kuniona undani wangu? Na unataka kuniona undani wangu? Mimi natisha kama njaa. Mimi baada ya Israeli nazaliwa mimi. Mbuzi we. Ndugu yangu Bwana Gogo, nimekutoa nyumbani kule tuje tuzungumze mambo yetu ya kwenye kilinge.
Ndio. Nakusikiliza kaka. Ndio. Nakusikiliza kaka. Kuna jipya sijui?
Gogo nalo.
Lipi?
Gogo ni nalo. Jipya ni nalo.
Lipi hilo kakangu?
Gogo, hivi kuna mtu ambaye anatuweza sisi?
Hakuna.
Huyo mtu labda atembee kichwa kiwe chini, kichwa kiwe chini,
Miguu juu. Miguu juu.
lakini kuna mtu anajaribu kumchezea Simba sharubu.
Anamdipu.
Anambipa.
Nani huyo?
Hey. Gogo, nimekutana na kwanza mimi nashangaa, yani ule mtoto kwanza haogopi.
Haogopi.
Yani haogopi.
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 Haogopi mizimu. Kwani nani anasumbua huyu?
Haogopi. Gogo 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 gogo.
Kaka huyo Sultani. Jukuu la Ngubo.
Jangwa jangubo, haogopi.
Haogopi.
Anaishangaza, haogopi.
Mtu kaua mamake babake. Haya niambie.
Nimekutana na kijana huyu bwana huyu ambaye babake alikuwa mwenyekiti, mtoto wa mzee Enoki.
Si ndio? Ah, mtoto wa mzee Inuki. Si yule mwana mrefu mrefu wa kiume yule? Ah.
Kotangigwa.
Nani nani manye nani Msuma.
Kotangigwa. Umeongea goya. Kolonga goya.
Koronga goya.
Haya.
Nimekutana naye kaniambia maneno. Eti ananiambia mimi huyo mtu ambaye nimeua baba yangu, nimemuua mama yangu, nimemuua watoto wote.
Mamako. Sijui nani watoto wote. Umeua hadi mimba.
Kabaki kigoli tu mpaka mimba nimekula.
Hadi mimba.
Ananiambia mimi kwamba eti mimi najifanya Mungu mtu. Anasema eti mimi kwamba anajua inavyoonyesha kwamba yule ananichimba aone mzizi, alafu inavyoonyesha yule anafahamu mambo yetu mengi ya Kilinge.
Ataka ajue ndani. Asingeongea hivyo.
Asingeongea. Anapata wapi ujasiri kwanza? Aogopi.
Aogopi? Mimi nashangaa aogopi.
Aogopi.
Sasa kaka tumfanyeje? Kwa sababu kashatukana Kilinge, katukana familia.
Yule yule kaliga, kaniliga myangu. Yule kaliga Kilinge.
Matusi mangulu.
Mno, mno, mno gogo, mno.
Tumfanyeje kakangu?
Sisi tukalilie kwenye Kilinge.
Sawa.
Usiku tukalie kule.
Saa 8. Sawa. Tusikilize wakulu wanasemaje.
Sisi tukalie ngondo kogutira ngondo kwenye mizimu ngondo, msuma ngondo, msuma ngondo.
Gonto kolila. Tumloge au tumuue?
Ndio tutajuaga huko.
Kwanza sijanywa damu muda.
Unamnayo?
Ah, namnayo kweli yani.
Hata mimi.
Huyo huyo kajileta mwache. Haina shida.
Hata mimi namnayo?
Haina shida kaka.
Naam.
Hiyo imeisha.
Basi sawa gogo.
Haina shida kaka.
Mimi nimekuja kupata taarifa ndugu yangu.
Nzuri sana hizo zimefika.
Unaenda msikitini? Nenda bwana msikitini.
Msikiti uko huku bwana. Bondeni hapo naenda kupata rakaa.
Basi jamani.
Unajua tena.
Basi sawa.
Basi haya bwana.
Haya haya.
Haya.
Samahani. Mambo vipi?
Safi mzima. Ndio.
Mimi nipo poa. Unaitwa nani?
Naitwa Kigoli.
Oh, mimi naitwa Seleshi. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nyumbani.
Samahani kama utojali ukanisikiliza.
Maongezi yenyewe marefu sana au maana mimi na haraka.
Hapana, sio marefu.
Sawa.
Unajua nini? Toka ninavyokuja huku, nilipokuona wewe tu mpaka tunakutana, nilipata mshtuko kwa moyo. Wewe ni mwanamke fulani mzuri, unavutia kila mwanaume atakuona. Hakika wewe ni mrembo na umetokea kuteka hisia zangu. Unahitaji wewe faraja ya moyo wangu. Nini shida mama? Mbona unafikiria sana?
Ah bwana, nitakapokuwa na liwe.
Kwa nini unasema hivyo?
Hapana. Sawa, mimi nimekubali.
Kweli?